Ukishafika hapo sema mara tatu, Rabbi ighfirli waliwalidayya, Rabbi ighfirli waliwalidayya, Rabbi ighfirli, kisha warhamhuma kama rabbayani saghira. Sema hayo, kisha unajimalizia mwenyewe, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal muafata ad-daima fi dini wad dunya wal akhirah. Tusemeni inshallah. Hii wametusaidia. Unamkumbuka kipindi kile unaposikia neno Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, wakati huo unaitwa kwa nani hapo? Kwa Allah. Basi kipindi kile kile kumbuka na wazazi wako kwenye ile dua ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'atahu ya arhamar rahimin rabbi ighfirli waliwalidayya, ay rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya wal-mu'afata ad-daima fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Semeni inshallah. Wazee wetu hao wakiwa wako hai, wamekufa, fanya hivyo. Umeelewa? Mmoja katika mashekhe aliyowahi kunilea mimi akanambia pia kwenye atahiyatu, pamoja pale unaruhusiwa kuomba mambo mengine, sio? Baada ya atahiyatu, atahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi, mbele ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, kama mpaka mwisho. Utaleta dua zako. Kabla hujatoa salamu sema rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani, mpaka mwisho. Wanasema ukidumu na hayo riziki yako haikatiki, huwi na matatizo ya kitu kinaitwa aklalama. Utasumbuliwa na mambo mengine makubwa makubwa, lakini riziki, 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 mkate, kipande cha muhogo, chips, unatamani kutafuna bigijii pia upati. We una matatizo na wazee wako. Umenielewa? Haya, tuchukueni mithaki. Haya ndio maisha tunaambia, na maana ya kuja katika darasa kama hizi, uondoke na vitu kama hivyo ukaviishi. Utavifuatilia humo katika vyombo vya habari, huwezi. Mursalina yupo, Sheikh Athmani yupo, vijana madrasa. Usione haya, Sheikh alisema maneno pale kadha kadha kadha, mimi sikuyajua yale, hebu niandikie yale. Andikiwa ukayaishi haya maneno.